بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufuatao ni mukhtasar wa khutba yetu inayozungumzia uzuri ulioje kwa wenye kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hakika ya nafsi zimeumbwa kumpenda yule ambaye anazifanyia wema, lakini kumchukia vile vile yule ambaye anazifanyia ubaya na uovu. Kutokana na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa wanadamu na muumba wa kila kitu, tukiangalia hali yetu sisi tutakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia mema mengi sana na ihsan ni hali ya juu, ambao kwamba wema huo unastahiki kwetu sisi kurudisha vile vile ihsani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema, juu ya ihsani ambazo kwamba ametufanyia. Na itakuwa ni jambo baya sana na ni ovu kwa mwanadamu kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutopeleka shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku akijua kapewa neema nyingi sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kudhibiti. Kwa hiyo ni haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru na si kumkufuru. Watukufu wa Kiislamu, lakini kama tunavyojua maumbile ya mwanadamu, hali ambayo kwamba kaumbwa nayo mwanadamu ni maumbile madhaifu mbele ya matamanio yake, mbele ya mambo mbalimbali yenye kumdanganya na kumhadaa, zikiwemo starehe za maisha duniani. Anaweza akaingia mwanadamu katika makosa ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wenye kukosea, wa khairul khata'ina tawwabun, lakini wabora wa wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kutubia kutokana na dhambi maana yake ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba msamaha juu ya ile dhambi ambayo kwamba umeitenda na umeifanya, lakini kuiacha ile dhambi ambayo kwamba unaiombea msamaha, kujuta juu ya dhambi ile ambayo kwamba umeifanya na kuweka azma, kuweka nia na maazimio ya kutokurudi tena katika dhambi ile ambayo kwamba umeifanya. Huku ndio kutubia, na hii ndio maana halisi ya mtu kurudi na kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukirudi katika Qur'ani tukufu tutakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita waumini, anawalingania waumini warudi watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na madhambi waliyofanya. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, atubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote ewe waumini ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalingania na kuwaita waumini warudi kwake yeye kwa kumuomba msamaha na kukutubia kutokana na dhambi zile ambazo kwamba wamezifanya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaita waumini na kuwaomba watubie na kuwataka watubie, Allah akawaahidi msamaha pale ambapo kwamba watamuomba maghfira yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waman ya'mal su'an aw yadhlima nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Na yule mwenye kufanya madhambi, mwenye kufanya maovu au kwa kuidhulumu nafsi yake, kisha akamtaka maghfira, akamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakuwa ni mwenye kumsamehe. Watukufu wa Kiislamu, vile vile tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala akikhabarisha katika Qur'ani tukufu, akitupa habari juu ya mitume wake mbalimbali, ni namna gani mitume hawa walivyorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Pamoja na kwamba mitume ni watu watukufu, ni watu wa daraja ya juu kabisa, lakini daraja hii ya juu haikuwazuia wao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, bali walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha juu ya baba yetu Adam alayhi salam pamoja na mama yetu Hawa pale walipomwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Adam alayhi salam na mama yetu Hawa wanamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba hakika Mola wetu tumezidhulumu sisi nafsi zetu, na ukiwa hukutughufiria madhambi yetu na kutusamehe, basi tutakuwa walio katika hasara kabisa. Kwa hiyo Adam alayhi salam, abul bashar, baba wa viumbe wote, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka maghfira, msamaha juu ya dhambi ambayo kwamba ameifanya. Lakini vile vile Qur'ani ikatuletea istighfar ya Sayyid Musa alayhi salam, ya Nabii Musa alayhi salam pale alipomtaka maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Kasema Nabii Musa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumsamehe. Kwa hiyo hawa ni mitume, viumbe vitukufu sana juu ya ardhi, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha. Lakini vile vile Yunus alayhi salam alimuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua ambayo kwamba ni mashhur aliyoiomba Sayyidina Yunus, Nabii Yunus alayhi salam akiwa katika tumbo la hut la chewa, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakuna mola isipokuwa ni wewe, umetakasika, hakika yangu mimi nilikuwa katika wale waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo tunakuta mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala sur'ana ma yaudu ila Allah, pale wanapofanya dhambi wanakuwa wa haraka sana kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba msamaha, kumtaka maghfira na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Lakini tukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile alikuwa ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtaka maghfira. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiruh, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na muombe maghfira. Fa inni atubu ila Allahi wa astaghfiruhu fil yawmi wal layla mi'ata marra, hakika yangu mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na namuomba msamaha kwa siku mara 100. Kwa siku mara 100. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunakuta katika Qur'ani tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshamsamehe madhambi yake yaliyopita na yanayokuja, lakini bado anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 100. Ije kwa mimi na wewe ambao kwamba tunakithirisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya maasi ya mengi, sisi tulikuwa tunahitaji zaidi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba msamaha na kutaka maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hakika ya maasi yanamletea mtu huzuni, yanamtia mtu katika matatizo, lakini vile vile yanamsababishia mtu hofu. Kutokana na hayo tunamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaongoza waumini katika Katika kuambatana na kushikamana na jambo zima la kumtaka maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kuitoa nafsi katika huzni, kwa lengo la kuitoa nafsi katika dhiq, katika matatizo, katika mambo mbalimbali ambayo kwamba nafsi inayapata huzni, matatizo pale anapofanya mtu dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, mwenye kushikamana na istighfar na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia njia ya kutoka katika kila matatizo. Wa min kulli hammin faraja, na katika kila ham Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa faraja. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Allah Subhanahu wa Ta'ala humruzuku mja huyo pasi na kutegemea. Na inatotosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, kuambia waja wangu ambao kwamba wamechupa mipaka juu ya nafsi zao katika kuzidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafuru arrahim. Watukufu wa Kiislamu, hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ambayo inampa mu'min raha ya nafsi akiona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita waja wake na kuwaahidi msamaha kwa yule ambaye kwamba atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka maghfira na kumsamehe zile dhambi ambazo kwamba amezichuma. Bila shaka kwa hakika ni ibara ambayo kwamba ni aya ambayo kwamba inatia matumaini katika nafsi za wale ambao kwamba wamefanya dhambi. Inawapa matumaini ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawapa matumaini ya kwamba wasikate tamaa, pamoja na kwamba wamefanya madhambi mengi, lakini bado fursa wanayo ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kutengeneza pale ambapo kwamba wameharibu. Watukufu wa Kiislamu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba msamaha, tumtake maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile dhambi ambazo kwamba tumezifanya, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe dhambi zote, lakini kwa yule ambaye kwamba liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, kwa yule mwenye kutubia tauba tena ya kweli kisha akaamini na akaongoka akawa mwenye kufuata mstari ulionyooka. Si kwa yule ambaye kwamba anafanya istihza bi tauba, anafanya mchezo na tauba, leo anatubia, kesho anarudia tena dhambi ile ile, kesho anatubia tena, anarudia tena katika dhambi ile ile. Huku si kutubia, bali ni kufanya maskhara na kufanya mzaha na tauba. Mwenye kutubia Allah Subhanahu wa mwenye kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli kabisa, basi anahakikisha kwamba anaweka azma kwamba ile dhambi anayoitubia na kuiombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hairudii tena dhambi ile. Na ukirudi katika masharti ya tauba, utakuta miongoni mwa masharti haya ni mtu kuweka maazimio ya kwamba hatorudi tena katika ile dhambi ambayo kwamba anaiombea maghfira na msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hakika katika adabu za kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuhakikisha haondoshi ile stara ambayo kwamba ikiwa kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mapenzi yake, baada ya wewe kushafanya dhambi, kakustiri, kakuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakukufedhehesha juu ya dhambi ile ambayo kwamba umeifanya, bali kakuacha upo katika stara, upo katika hifadhi yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni juu yako vile vile kuhakikisha stara ile aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaihifadhi, kwa sababu ni bahati kwako wewe. Wangapi wamefedheheshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi wamepata khizyu dunia? Hii ndio fedheha ya duniani. Mtu kafanya dhambi, kafedheheshwa, kaibika, utajo wake katika jamii umebadilika baada ya kwamba ni mtu alikuwa akiheshimika, lakini baada ya kuvuja siri ile ya dhambi ile aliyoifanya, kawa ni mtu duni.
Sasa wewe ambaye kwamba umefanya dhambi lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakustiri na akakuhifadhi, endelea kuhifadhi sitra ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba kakupa. Usiwe mwenye kusimulia watu juu ya dhambi ambayo kwamba unaifanya. Wachilia mbali kwa njia ya kujisifu, hata kwa njia ya kusimulia tu kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hifadhi stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu ambao kwamba pamoja na kustiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanachupa mipaka na kusimulia yale walioyafanya katika madhambi kwa namna ya kujisifu na kwa namna ya kujitapa juu ya yale madhambi ambayo kwamba wanayafanya. Kwa hakika hii ni daraja mbaya sana ambayo kwamba anaweza kuifanya mtu au kuifikia mtu, kwa sababu katenda dhambi, kastiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kaondosha stara ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata shay'an min hadhihi al-qadhurat falyastatir bisitrillah, mwenye kufanya kitu, kuleta kitu katika machafu haya machafu, basi ajistiri na sitra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya dhambi yoyote, basi jistiri, tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, mtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usiwe mwenye kudhihirisha yale ambayo kwamba unayafanya kwa njia ya kujisifu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na anao uwezo vile vile wa kufedhehesha, lakini kakupa nafasi, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe maghfira. Lakini vile vile mwenye kumuona ndugu yake Muislamu kafanya dhambi, asiwe mwenye kukimbilia katika kutangaza dhambi ile, bali amstiri ndugu yake Muislamu, kwani man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumstiri Muislamu mwenzake na yeye atastiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo usiwe mwepesi katika kutangazia maovu ya mwenzako. Wewe una mangapi ambayo kwamba unayafanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakustiri. Kwa hiyo usiwe mwenye kufanya haraka unapoona mwenzako kateleza dosari ya mwenzako, ukawa ni mtu wa haraka sana kufanya kuitangaza, kwa kutaka kuharibu suma ya mwenzako, kutaka kuharibu hadhi ya mwenzako. Kastiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi wewe ushindwe kumstiri? Kwa hiyo mstiri ndugu yako Muislamu, ikiwa kweli unataka mabadiliko kutoka kwake, mfate kwa nasaha zilizokuwa mzuri, kwa utaratibu uliokuwa mzuri ambao kwamba tumewekewa na dini yetu ya Uislamu, nayo ni kupeana nasaha kwa njia iliyokuwa mzuri kabisa. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba maghfira na kumwomba msamaha, na tuutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kama ni starting point ya mtu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba ulikuwa umefanya madhambi mengi kiasi cha kwamba umefikia hadi ya kukata tamaa, basi ufanye mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwamba ni mwanzo wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uwe ni mwanzo wa kwako wewe kubadilika na kuwa mtu mwema na kufanya mema ambayo kwamba amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala uyafanye, lakini uwe ni mwanzo wa kuacha yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya katika makosa. Watukufu wa Kiislamu, hakika ya msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala upo kwa wale ambao kwamba kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Hakika ya msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni juu ya wale ambao kwamba wamefanya maovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka, basi hao ndio watakaosamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'at, na hakuna msamaha wala hakuna maghfira kwa wale ambao kwamba wanafanya maovu machafu, hatta idha hadhara ahadahumul maut, mpaka wanapofikiwa na mauti, tayari mtu kafikiwa na kifo, qala inni tubtu al'an, pale ndo mtu anataka kutubia eti kwa sababu ya kuona ajali yake imefika. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao hakuna toba juu yao, wala alladhina yamutuna hum kuffar, wala hakuna msamaha kwa wale ambao kwamba wanakufa wakiwa ni makafiri. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, wote hao tumewaandalia adhabu zenye kuumiza. Watukufu wa Kiislamu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa bado mpaka sasa una dhambi ambayo kwamba unaona umeifanya hujaitubia, basi hakikisha Haimaliziki leo, unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huna ahadi wewe ya kuishi zaidi ya dakika 5 au dakika 1 mbeleni. Kwa hiyo tumia nafasi ambayo kwamba hakupa mpaka sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya uhai, ya uzima, bado unatanafasi, tumia nafasi hiyo kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usiwe mwenye kufanya taswifu, kufanya kwamba nitatubia, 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 huku ukipeleka wakati mbele, huku ukirefusha muda bila ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambua kwanza kufanya hivyo wewe unaenda kinyume, kwa sababu huna ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna dhamana kwamba wewe utaendelea kuishi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua, yeye ndiye mpangaji wa kila kitu. Pengine leo ndio siku yako ya mwisho kuishi hapa ulimwenguni. Kwa hiyo hiyo taswifu unayoifanya inawezekana usifike katika hizo siku ambazo kwamba wewe unazisema kama utakuja kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna baadhi ya watu pengine kwa kudanganyika na umri anaona mimi bado ni kijana, bado nina umri mwingi sana wa kuishi. Wengine kwa kudanganyika na starehe za dunia anaona mimi nikitubia sasa hivi nitakosa kufanya starehe ambazo kwamba nazitaka mathalan. Anadanganyika na vitu kama hivi. Kwa hiyo mambo kama haya yanamzuia yeye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa ni kijana anaona mimi nikitubia sasa hivi nitashindwa kutumia ujana wangu vile ninavyotaka. Kwa hiyo anafanya taswif, harudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nitatubia nikiwa mtu mzima, nikifikia uzeeni inshallah nitarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani akakupa dhamana ya kwamba wewe utafikia umri huo wa uzee? Wangapi wamekufa vijana? Wangapi wameondoka? Kwa hiyo rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi ulionayo wewe ni hivi sasa, huna nafasi hata mbele ya dakika 5. Kwa hiyo tutubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumtakeni maghfira na msamaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Na tutambue ya kwamba hakika ya mtu kuendelea katika kufanya maasi, katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mwendelezo wa dhambi, jambo hili ni jambo mbaya ambalo kwamba linaweza likapelekea mtu kuota kutu katika moyo wake. Kule kurundikana kwa dhambi, unafanya dhambi hurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafanya jingine, madhambi yale yanarundikana, unazoea, unaona ni kitu adi, kitu cha kawaida kwako wewe kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika hatua mbaya sana, kwani kufanya hivyo kunaweza kukapelekea kuingia kutu katika moyo wako, ukashindwa wewe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mu'mina idha adhnab dhanban kanat nuktatu saudaa fi qalbi, hakika ya mu'min anapofanya dhambi, basi dhambi ile huacha doto jeusi katika moyo wake. Fa in taba wa naza'a wastaghfara saqula minha, akitubu na akiacha dhambi ile, basi doto lile huondoshwa katika moyo wake, husafika. Wa in zada zadat, na akizidi kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya maasi, pia madoto yale huzidi katika moyo wake, hatta yaghlafa biha qalbuhu fadhalika huwa ar-ranu alladhi dhakarahu Allah fi kitabihi faqala kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hiyo akiendelea kufanya dhambi, vile vile ule moyo unaendelea kuwekwa doto lile jeusi mpaka ule weusi unafunika ule moyo wake. Na hii ndio kutu ambayo kwamba kaisema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake pale aliposema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sivyo hivyo bali zimeota kutu nyoyo zao kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kukithirisha kufanya dhambi, kuendeleza katika kufanya dhambi ni kuufanya moyo wako ufunikwe na madhambi, na kufunikwa moyo na dhambi ni hatua mbaya sana ambayo kwamba inaweza ikakupelekea wewe ima kukata tamaa au kuzoea katika yale maasi unayoyafanya na kusahau kabisa jambo la tauba na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapokuwa na kawaida ya kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unapofanya dhambi, unahisi kwamba ni kitu cha kawaida kwako wewe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inakuwa ni wepesi kwako wewe unapofanya dhambi kukumbuka Kwamba kuna kitu maghfira, kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika salafu saleh, watu wema waliotangulia, mtu alikuwa anaifanyia nafsi yake muhasaba kila anapotaka kulala, anahakikisha anakumbuka kuanzia tangu asubuhi alipoamka mpaka jioni, ni namna gani, mambo gani ameyafanya, wapi kakosea, wapi kapatia, na ikiwa kuna dhambi ameifanya, basi kabla ya kulala anahakikisha anatubia kutokana na dhambi ile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wema waliotangulia. Kwa hiyo tujifananishe, tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuhu bilkirami falah. Kujifananisheni hata kama hamtokuwa mfano wao, kwani kujifananisha na watu wakarimu ni kufanikiwa. Kwa hiyo tujifananishe na watu wema waliotangulia, kuomba msamaha usiku kabla mtu ya kulala juu ya dhambi ambazo kwamba kazifanya katika siku ile. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ni fursa adhim sisi kufikiwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tukiwa bado tuna afya zilizokuwa njema. Ni fursa kwa hakika ya mtu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba msamaha, kwa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah ni mwingi wa kusamehe kwa mwenye kutubia na kurudi kwake kisha akafata njia iliyonyooka. Na usiwe kama wale ambao kwamba wanatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu baada ya siku moja dhambi ile anairudia, anatubia, baada ya siku moja anarudia. Kwa hakika hii si tauba ambayo kwamba inakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauba inakubalika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba mtu anatubia tauba ya kweli, ana azma kweli ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si mtu mwenye kufanya maskhara na mzaha na tauba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala si katika jambo zuri mtu kuona kwa vile kaikiwa mlango huu wa tauba kufanya maskhara vile vile ya kufanya dhambi kwa maksudi, hali ya kuwa mtu anajua kwamba hichi ninachokifanya ni dhambi na nafsi yake inamwambia hilo unalofanya ni dhambi, lakini anaifanya kwa maksudi, huku akisema situmekiwa bwana mlango wa toba, tutatubia, tutatubia. Kwa hakika hili ni jambo baya kabisa, kufanya dhambi iwe ni kwa daraja ya mtu kuteleza tu, lakini siwe ni jambo la mtu kawaida kufanya hivyo. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee tauba zetu, atusamehe madhambi yetu na atupokelee ibada zetu ambazo kwamba tunazifanya kuanzia za siyam, za qiyam na sala. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billah.